Akatuhifadhi, nasi hatuna budi la kumwambia ni shukurani, na hatutapoteza wakati, tuende tumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako. Umetulinda usiku wote Jehova, umetuepusha na mengi tunayojua na tusiyojua. Imefika asubuhi ya leo, tumejipata tukiwa hai, hatuna budi la kukwambia ni asante. Baba, ni asante na tunajikabidhi kwako tena katika siku hii ya leo, ukawe nasi Baba, ukatulinde na shughuli zetu zote Baba, tunakuomba ukazifanikishe. Baba, asubuhi tunataka kufundishana neno lako, tunakuomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina safi la Mwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi ni asubuhi iliyo njema, nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ametulinda, ametuhifadhi mpaka tumejikuta tuko haya asubuhi ya leo. Basi ni wajibu wetu ama ni jukumu letu kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani na kumwambia asante, ndiposa asione tumemchukulia, tumemzoea na tumemchukulia ni kama kawaida ati kulala na kuamka. Hapana, sio kawaida. Ni jukumu letu kumshukuru Mungu wetu. Tunaambiwa ni Mungu wa wivu. Tusipomshukuru anapataga wivu, juu tunaonaga ni nguvu zetu. Hivyo basi, bila kupoteza wakati, tutaenda kwa mada yetu ya leo, na mada yetu ya leo ni kuhusiana ni kimungu kufaulu. Ni kimungu kufaulu. It's godly to succeed. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu katika umaarufu na fedha tunapataga kitu inaitwaga influence, na hii influence ndio Mungu anaitaka. Hiyo influence Kiswahili sijui ni nini mwenyewe. Sawa, but I hope tunaelewa. Influence inaletwa na fame na fedha. Wakati hatunaga hizi vitu, hatunaga influence kwa watu. Influence mara mingi inakuja kwa watu. Sasa wakati uko na pesa na umaarufu, automatic uko na uwezo kufanyisha hawa watu wafanye vitu wewe unafanya. Hivyo basi Mungu anahitaji tukue, tufaulu ili tuweze kuleta uwepo wake hapa duniani. Maanake kulikuwa na lengo la Mungu kutuleta. Wengi husemaga Mungu hatuhitaji, lakini mimi nataka nikupatie mtazamo tofauti tofauti ya mimi. Mungu anatuhitaji. Maanake Mungu yeye ni roho, yeye huishi mbinguni. Yeye ako kwa hii dunia lakini hana hii mwili wa kibinadamu tuweze kumuona. Mungu ni spirit, tutamuhisi, tutajua yupo, tutahisi uwepo wake. Hivyo basi hata atake kufanya nini katika hii dunia hawezi kifanya, lazima atumie mtu. That's why nasema kama Mungu anatuhitaji, na pia shetani anatuhitaji pia, naye ni roho. Hizi kazi mbaya ambayo tunaziona ni shetani anazifanya ndani ya watu, na hizi kazi nzuri ni Mungu anafanya ndani ya watu. Hivyo basi kwa kufaulu kwako wewe ndugu yangu, umetimiza wajibu wa Mwenyezi Mungu na utaweza kuleta uwepo wake katika hii dunia. Kwa sababu nasema hivi, mara mingi kufaulu ama kutofaulu iko katika mawazo, iko katika fikra, sio pesa ndo zinaletaka kufaulu. Hata mara mingi hizo pesa zinasababisha watu kufa, zinasababisha maafa, zinasababisha watu wengi kuishi maisha mbaya sana kwa sababu ya hizo pesa. Hivyo basi kufaulu sio pesa. Nilikuwa nafundisha tu hapa nikisema money is illusion. Pesa sio kweli. Pesa ni chambo, inakufanya inakutwika utumwa wa kila wakati kufanyia kazi bosi wako ukitafuta pesa. Sio shida, sio pesa. Shida ni yale maisha ambayo unataka pesa ya ikuletee. Sasa hiyo sio kufaulu. Lakini pia in the process ya kufaulu lazima ukuwe na pesa. Pesa ilete utajiri, utajiri ulete mali, mali italeta kufaulu na umaarufu. Sasa wakati tunapata hii umaarufu, akina Abraham, akina Yakobo, akina Isaka walikuwa na fedha na umaarufu, ndiposa ili neno la Mungu likatufikia. Hivyo basi hata ndugu yangu, kwangu mimi na wewe lazima tupate haya mambo ama tuweze kujua kwa nini ufaulu ni kwa maana, ndio tuweze kuleta uwepo wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Maanake natumai mshaona daktari au mganga fulani anatibu boma, anatibu mapenzi, anatibu biashara, analeta kilichopotea. Tushayaona advertisement ziko kila mahali. Unasikia advertisement za Illuminati na wachawi. Illuminati wanakupea mali, wanakupea fedha, lakini sijui unapata utoe sijui sadaka gani. Haya yote tumeyasikia, lakini mi lengo langu ni sisi kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Ndiposa basi nitakuja ama tunafundishana mbili tatu kila wakati tuweze kujua njia za Mwenyezi Mungu ni zipi na tuweze kuzifanyia kazi tukaweze kufaulu katika njia ya kimungu. Na basi bila kupoteza wakati, leo niko na vifungu viwili ambavyo nataka tuvichambue kuhusiana na kufaulu. Na cha kwanza ni Yoshua 1:8, anaongelea kuhusu success. Wacha tukisome Joshua 1 chapter 1, I mean verse 8. Study this book of instruction continually.
Meditate on it day and night, so you'll be sure to obey everything written in it. Only then you will prosper and succeed in all you do. Huyu ni Joshua anaambiwa maneno akitafakari, atafakari maneno ya kitabu hiki ambayo ni the Bible. Nasoma Biblia usiku na mchana, na apate kuyafikiria ama kumeditate kwayo, ndipo atakapofaulu katika maisha yake. Hivyo basi kufaulu kwetu sisi Wakristo, sisi wanadamu, kuko tight na maneno ya Biblia. Kila kitu ambacho kiliandikwa katika Biblia hiyo, nasema ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Hao wote walioandika kitabu hii, akina Yoshua, akina Paulo, akina Yohana, wote walitumia Roho Mtakatifu, ambao Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu ndani yao zilisababisha wao wakanakili. Sasa maneno yote katika kitabu hiki ni maneno ya kusaidia, ni maneno ya kumfaa mwanadamu, ni maneno ya kutufaa mimi na wewe. Tukitaka kufaulu, lazima tukuje katika hii Biblia ya Mwenyezi Mungu. Inasema nini? Inataka sisi tuishi vipi? Hapo ndio njia ya kipekee ya sisi kufaulu. Manake Mwenyezi Mungu katika Yeremia, I think ni 29:11 ama 11:29. Acha tuone 11:29. Hapana, ni 29 29:11. Hivi ndio inasema, for I know the plan, sorry, for I know the plan I have for you, say the Lord. They are a plan for good, not for disaster, to give you future and hope. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, kuwapea matumaini siku zenu za usoni. Hivi leo wakati tunaishi, maybe ndugu yangu, mimi na wewe hatuko mahali kule tunataka kwenda, lakini Mwenyezi Mungu mipango yake ni kutufikisha huko. Lakini katika hayo mipango ya sisi kutufikisha huko, tunahitaji Mwenyezi Mungu, tunahitaji mbinu za kimungu ndio tukaweze kufaulu. Mimi lengo langu kubwa ni kufaulu katika biashara, katika maisha, katika ndoa, katika kila kitu katika maisha yetu ni kufaulu kwa njia za Mwenyezi Mungu. Hizo njia za Mwenyezi Mungu ndizo njia za kipekee za kutufanya sisi tuishi maisha mazuri, tukaweze kukumbukwa, tukaweze kufikia wazazi wetu, tukaweze kusaidia marafiki zetu na taifa letu kwa ujumla. Hilo ndio lengo ambalo mimi niko nalo, ambalo nalifanyia kazi kila wakati. Nikitoka hadi saa ya asubuhi, baada nimeshamalizana na maneno, mimi naingia kazi. Na acha nikwambie ndugu zangu, Mungu alituleta katika hii dunia kufanya kazi. Mungu hakutuleta hapa duniani kumwabudu. Tafadhali naomba unisikie mzuri, na si ati nakuja kinyume na kuabudu Mwenyezi Mungu. Hapana, tunamwabudu Mungu kuleta uwepo wake chini, tumuhisi. Tukishapata uwepo wa Mwenyezi Mungu, twende tukafanya kazi na sio kuajiriwa. Tafadhali tuwekane sawa hapo. Mwenyezi Mungu hajakuleta kwa hii dunia wewe ufanye kazi, azini ukuje uajiriwe. Ni kazi sawa, lakini kuna kazi ambayo Mungu aliingisha ndani yako kipaji. Hicho kipaji ndio ukakitumie kikalete uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu tunaambiwa hapo Genesis, Mungu hakuwa ametuma mvua. Genesis 2, I think. Then the Lord God planted a garden of Eden in the east, there is a place a man. Wacha nisome kwa kidogo hapo saa kuanzia 7. Genesis 2:7. Then the Lord God formed man from the dust of the ground. He breathed the breath of life into the man nostrils, and then the man became a living thing. Wacha turudi nyuma kidogo. Tuanzie 4. This is the account of creation of heaven and earth. When the Lord made the earth and the heaven, neither wild animal nor grains were growing on the earth, for the Lord had not yet sent rain to water the earth, and there were no people to cultivate the soil. Hiyo part ndio nilikuwa naitaka. Genesis 2 kuanzia 5. Neither wild plant nor grains were growing on the earth, for the Lord God had not sent rain to water the earth, and there were no people to cultivate the soil. Mungu hakuwa ametuma mvua kunyesha, kwa sababu hakuwa ametuma mtu kuilima ardhi.
Wakati wa creation, wakati Mungu alikuwa anaumba hii dunia. Hapo hiyo part yenye nilikuwa nimesoma 8, then Lord God planted a garden in Eden in the east, and there he placed the man he made. The Lord made all sort of trees up on the ground. Hiyo part sio sana, but hiyo part ya 7. Then the Lord made form a man from the dust of the ground. He breathed the breath of life into the man's nostrils, and then the man became a living person. Nataka hiyo part, if possible, kama unaweza kuenda kuimeditate hiyo chapter 4, I mean chapter 2 verse 4 mpaka 8. Hiyo part imebeba our concept za sisi Mwenyezi Mungu kutuleta. Sasa wengine wanasema ati Mungu hatuhitaji, lakini mimi nasema ni tofauti. Hapana, Mungu anatuhitaji. Kwa nini? Tulete uwepo wake hapa duniani. Mungu alipotengeneza hii dunia hakuifanyisha ikanyeshe mvua, kwa sababu mwanadamu hakuwa amekuja kwa hii dunia. Hivyo basi Mungu alimtuma mwanadamu kwa hii dunia kuifanyia kazi dunia. Mwanadamu anapofanya kazi kwa dunia anapata hiyo dominion. Sasa kilichofanyishwa Mungu sababu ya kutuleta sisi hapa duniani ni kazi ambayo ni kuitill the earth, kuilima, kuitiisha ardhi. Kuna mambo mingi ambayo mimi naitaka physical features za hii dunia: mito, milima, misitu, ardhi kuilima na kupata mazao. Hizi ndio kazi ambazo Mwenyezi Mungu alituma tukuje kuzifanya, kuchimba madini. Hizi ni kazi ambazo Mwenyezi Mungu alikuja alisababisha sisi tuwepo katika dunia hii. Hivyo basi Mungu lengo lake la kwanza ni sisi kufanya kazi. That's why Mungu alifanya kazi siku 6. Ni siku moja tu pekee alienda kupumzika. Ina maana kwetu lazima tufanye kazi hizo siku 6, tupumzike kwa siku moja, na sio lazima hata kupumzika hizo siku zote, hapana. Kwa nini? Katika kufanya kazi tunakuwa yule mtu ambaye Mungu alitaka kuwe. Mungu anatupia vipaji, tunazaliwa navyo, lakini lazima tuvifanyie kazi ndio viboresheke, tuvifikishie wengine. Katika kuboresha vipaji vyetu tunafikia wengine kuwasaidia, na tunaleta uwepo wa Mwenyezi Mungu katika vipaji vyetu. Lakini tukidivert, automatic tunaanguka. Na mara mingi ni lengo la shetani kutudivert tuanguke, tufanye kazi za kishetani, tuumie, tuishi katika ulimwengu kama wajinga. Mimi nasemaga ni ujinga kuzaliwa, kuishi na kukufa. Ukiangalia katika bahari yako hakuna kitu cha maana, kitu cha msingi ambacho tutakukumbuka nacho wakati unakufa. Hivyo basi wewe umekufa kama mjinga. Sorry. But hiyo ndio the bitter truth. Ukweli unauchoma, ukweli wenye ni mbaya. Yaani wewe ulikuja kwa hii dunia kulipa bills. Ulikuja kwa hii dunia hata usomeshe tu mtoto, watoto waende shule, ulipe nyumba, ufanyie bosi wako kazi, then ukufe. Hapana. I believe you are meant for more. Zaidi ya hiyo gari ambayo unapeleka, zaidi ya hiyo nyumba ambayo unaishi. Mwenyezi Mungu kanipatia kipaji, kanipatia neema ya kusoma, na amenipatia masomo ya fedha. Naamini tuko na uwezo sisi kama taifa Kenya, sisi kama Wakenya, ya kulisha hata dunia mzima. Wakenya tuko na uwezo wa kimasomo, tuko na uwezo Mungu akatupatia wa afya bora. Lakini shida ni kuchukia nchi yetu, shida ni mitazamo mibaya, shida ni hayo masomo ambayo tumeyasoma. Tunasoma, tukishapata kisomo tunaanza dharau. Ukishapata pesa nane ushaanza dharau, usikiziki mtu. Hii ndio mambo ambayo shetani anatuletea, yanatuangusha. Wacha nikwambie leo, acha niongee leo. Naongea lugha ya Kiswahili ndio kila mtu aelewe. Masomo yalitengenezwa wapate wafanyikazi wale matajiri. Sasa wewe usipochunga utajipata ukifanyia kazi matajiri na wewe hakuna kitu unapata. Hiyo tu pesa kidogo ambacho unatusave, hiyo hakuna mahali kutakusaidia. Naamini ni hapa hapa nilikuwa naongelea kuhusu mapato matatu ambao sisi wanadamu wote lazima tukuwe nayo: earning, ordinary earning, portfolio na passive. Ordinary earnings ni mapato ambayo tunayafanyia hustle za kila siku. Ukienda kufanya kazi bosi wako utalipwa mshahara. That's hiyo it's ordinary. Ukifanya hustle pengine umejiajiri kamjengo, wewe ni wakili, wewe ni daktari, ile pesa yenye unalipwa, that's an ordinary salary. Hiyo haiwezi kutajirisha ndugu yangu. Hiyo haiwezi kuletea umaarufu. Hapana. Na huwezi kukumbukwa na hiyo kitu. Tuelewane.
Hauwezi kumbukwa na hiyo kitu ati ulikuwa mfanyikazi mzuri sana. Hakuna siku, hata ile siku unakufa bosi wako anakureplace hata kabla uzikwe. Tuliaona na Bob Collymore, hata kabla azikwe kazi yake ilikuwa ishakuwa replaced na Michael Joseph already. So wewe tukijigamba na hiyo kazi hapo, wewe umejitupa. Hata uko na kazi nzuri, unaishi maisha mazuri, una gari nzuri, watoto wako na shule, hiyo baba, nitakwambia asubuhi ya leo ni ujinga, ni ujinga. Hauishi yale maisha ambayo Mungu anataka ukaishi. Na maisha ambayo Mungu anataka ukaishi ni maisha ya kufikia wengine, kuwa influence watu watamani maisha yako. Lakini kama utakufa ndani ya miaka 5, familia yako ishaanza kuteseka, bado unapaswa wakati unakufa, uwepo wako ama spiriti yako iende in the next like 3 to 4 generation. Hiyo ndio kufaulu. Abrahamu akaambiwa na Mungu, nitaifanya kizazi chako ama nitakibariki kizazi chako na kitatawala milele. Hadi leo kizazi cha Abrahamu kipo, hapo ni Yesu Kristo. Wewe utakumbukwa kwa lipi? Na hiyo uwezo wa wewe kuishi hayo maisha yote Mungu amekupa kwa hiyo akili yako. Imagine hiyo akili yako iko na uwezo mkubwa mkubwa wa ajabu. Mungu alituumba kwa mfano wake. Akili za Mwenyezi Mungu alituwekea na akatuzidishia na mwili wa kuishi katika ulimwengu. Lakini sasa hapa Mungu anaishigi maisha yasiyoishi isha. Sisi maisha yetu hapa duniani yanaisha. Kila siku, kila asubuhi, ndugu yangu, uko na jukumu la kufanyia kazi lengo ndio ukaweze kukumbukwa milele katika hii dunia. Hebu tuletee kitu, ama hebu jaribu kufikiria katika hiyo akili zako, ni nini unaweza fanya ukumbukwe milele? Nini unaweza fanya ukumbukwe milele? Tunawakumbuka ni Thomas mwenye alikuja na bulb. Tunaambiwa alianguka mara 999. Ati ile mara 1000 alipata formula ya kututengenezea taa, the bulb. Na hizo electronics zote zenye tunaziona kwa sasa, tukubali tukatae, huyo mwanaume tutamkumbuka, tutamkumbuka ile kitu alichotuletea. Isaac Newton alidiscover the force of gravity. Leo ndege zinapita. Bill Gates alidiscover Microsoft, dunia mzima. Google, huyu jamaa wa Facebook, Elon Musk. These are great people. Wengine wanaishi, wengine walishakufa. But no matter what, watakumbukwa kwa kitu walichokifanya katika ulimwengu huu. Waliacha mark. Swali ni kwako, nini utaacha? Mark gani utaacha kwa hii dunia? Ni nini tutakukumbukia? Watoto wako watajivunia nini kabla wewe uanguke? Those are hard questions we need all of us to ask ourselves. Ndiposa Mungu akatuleta kwa hiyo dunia tujiulize hayo maswali na tuyafanyie kazi, na hakika Mungu ni mwaminifu, huko juu tutafika. Tukumbuke kwa kitu, kwa mchango wetu katika ulimwengu huu, na sio kumchango wa kutajirisha tajiri. Hata pia sisi ni watu, wacha sisi sote tukakuwa matajiri. Trust me you, ile uwezo Mwenyezi Mungu ametupea, kila mtu afanye jukumu lake mahali ako. Hakuna shida ya umaskini utapatikana. Umaskini ni ukosefu wa mawazo. Kukosa pesa sio umaskini, ni mafikra. Tukitoa hiyo baya, tukitoa hii uchafu ndani ya fikra zetu ya kwamba ati taifa ni baya, ati nchi ni mbaya, ati nchi iko corrupt, then what are you doing? Nini unafanya kubadilisha? Nchi ni mbaya, sawa. Tunapenda US, tunapenda Canada, tunapenda Dubai. Si walipenda nchi zao wakazijenga, na sisi tukizichukia, nani atutengeneze nchi yetu? Tunapaswa si yote likuwe jukumu la pamoja kwamba mimi nitapenda nchi yangu. Mimi kama mtu wa finance lazima nipende nchi yangu, nilete mbinu za kifinance za kuchanua watu wengine wachanuke, tulete pattern na issue. Si kusave pesa baba, pesa ikufanyishi tajiri. Kitu unachofanyia pesa ndio kitaleta utajiri. Hivyo basi, ile pesa ya kila siku, uwezo wa kila siku ambao Mwenyezi Mungu amekupea, amekupatia uhai, afya, utafute hii pesa uiweke, ilete. Nimesema ni ordinary earnings, portfolio, passive income. Pesa ambayo unaipata kila siku na kazi zako za kila siku, pengine ni mshahara ama hustle zako normal, tengenezaga portfolio.
Portfolio earnings ni zile earnings za kuwekeza, investment. Na tafadhali usiende kuwekeza kitu hujui. From experience, mimi nilioshwa kwa sababu nilienda kuwekeza kwa kitu hata sijui, hata nanunua shares. Sina control. Unafanya, unawekeza, unategemea broker akushauri kwa kuwekeza. Boss, hii research ifanya mwenyewe. Kama ni kuwekeza, ekeza kwa kitu chenye uko sure nayo. I love this man anaitwa Robert Kiyosaki. Anasemaga tafuta pesa, jenga biashara, biashara ilete pesa, uwekeze kwa vitu ambavyo unaelewa. Kwa kuwekeza pesa yako itaanza kukufanyia kazi. Na kwa inaanzagaje? Ni pesa ukitafuta, that is, upate watu wa kufanyia kazi. Watu wakisha kufanyia kazi, upate pesa, pesa yako ikufanyie kazi. Hiyo ndio kufaulu. Kufaulu ni pesa iweze kuingia kwa akaunti yako bila wewe kufanya kazi. Na sana sana inaletwaga na wealth. Wealth ni manyumba, real estate. Wakati watu wanaishi katika hizo manyumba na wanalipa kodi, automatic wewe unapataga pesa bila wewe kufanya kazi. Unaweza kuenjoy maisha ama unaweza kuhubiri injili bila kuombaomba mtu yoyote. Nachukia hii maneno kanisani kila saa ni sadaka na fungu la kumi na nini, sio mbaya kutoa, lakini sasa pastor mdomo uko pale, kanisa pale, hiyo omba omba haitusaidii. Sasa unakutaga shetani anaichukulia advantage kwa maskini wetu. Makanisa yanakontroliwa. Kanisa halihubiri venye linapaswa kuhubiri. Kanisa halifunzi venye linapaswa kufunza. Kwa nini umaskini? Anayekupea pesa automatic huwezi kumwambia. Unajua anasema hekima ya maskini ni ujinga. Lakini tajiri hekima yake ina sasa utajiri pengine kama anatumia nguvu mbaya za kishetani, automatic ata influence kanisa. Tunakosa control ya sex, tunakosa control ya ndoa. Kwa nini? Mwenye ana control hapa juu hanaga kimungu ndani yake. Automatic huyu mtu kama hanaga kimungu, shetani anamtumia vibaya na ataliangusha. Mkikuja kuchangiwa pesa ya kanisa na mwanasiasa mwenye hajui kimungu, si ataleta washetani wake kanisani? Anakuja kuwapea pesa ya kanisa yeye na akona mabibi 10. Akona mipango ya kando. Sasa hii kanisa kielelezo ni nani? Tutamfuata ama tutamsikiza? Maanake Yesu ndio amekuja kutusaidia. Sasa tutampingaje? Lakini tukiokoka, tukishikilia Mungu, tufaulu kwa njia za Mungu, tuko na positive influence kwa wale watu wanaotuangalia. Sasa naongea, nataka Wakristo tufaulu ili tuweze kuleta njia za Mungu, tulete uwepo wa Mungu hapa katika dunia. Juu sisi popote tukubali tukatae. Nilikuwa nafunza hapa about mentorship. Sisi ni kielelezo kwa watu. Jinsi tunavyoishi watu wanatusoma. Na kama tunaishi kwa njia za Mungu, watu watapendezwa na njia zetu za kimungu na wanatuiga. Wakituiga katika njia za Mungu, tumeleta uwepo wa Mungu katika dunia ya Mungu. Automatic Mwenyezi Mungu atakuwa amefaulu. Mungu akifaulu, mbona tunyime vitu zake? Alisema mwenyewe vyote vilivyomo ni mali yangu, nyinyi mkiwa kwangu yote mmepewa. Yesu akasema kwanza tutafute ufalme wa Mungu, then hayo mengine tutaongezewa. Tukitafuta ufalme wa Mungu, hii pesa na fame inakuja automatic. Lakini lazima kwanza tujipange. Trust me, kama hauja plan, fame na pesa itakuangusha. Kwanza ujue katika fikra zako, ujiweke tayari, vikikuja uvitumie kimungu. Wengi walifika hapo juu wakamwacha Mungu. Ndugu yangu, you are not any special. Kama hujajipanga kimungu, hiyo pesa yenye unaitafuta kwa bidii, pesa italeta fame na itakuangusha. Na Wakenya wengi tunaangukaga pombe na wanawake na madawa, hizo ndo zinatuangusha. Maanake wakati unafika, akaunti yako inasoma mamita, unaweza panda ndege yoyote, unaweza enda popote utakapo, unaweza ingia klabu yoyote, unaweza fanya lolote utakalo. Hapo hapo ndipo unapomhitaji Mungu zaidi. Hapo Wanaisraeli wakaambiwa, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. I think hiyo ni Deuteronomy 8:14 somewhere there. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utajiri sio michoro yako baba. Utajiri ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Hii ni Deuteronomy 8:17. He did all this. 8:15. Do not forget that he led you through the great and terrifying wilderness with its poisonous snake and Scorpion, where it was so hot and dry. He gave you water from the rock. He fed you with manna in the wilderness, a food unknown to your ancestor. He did this to humble you and to test you, to test your own good. He did this so that endelea. 19. But I assure you, hapo 18, 18, 18, 18. Remember the Lord your God. He is the one who gives you the power to be successful in order to fulfill the covenant he confirmed to your ancestor with an oath. 18 exact. Deuteronomy 8:18. Bali utamkumbuka Mungu, bali utamkumbuka Mungu muumba wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Wakati unafika hapo juu, ni Mungu amekuweka hapo juu. Tafadhali usisahau Mungu, maanake nasemaga sisi ni spiritual being. Hakuna venye unaweza kutoa Mungu ndani yako alafu baki tu hivyo empty. The moment unatoa Mungu, ni shetani anaingia automatic. Shetani atakuangusha na depression, atakuangusha na madawa na wanawake, na hiyo success yako itaishia patupu. I think ni hapa pia nilikuwa nafundishaga kuhusu mwanamke. Wakati fame na pesa inakuja, inavutaga wanawake, na sisi wanaume haya mambo ya wanawake hatunaga control nayo. Tafadhali wakati huo ukifika, heshimu hako kamama, heshimu huyo bibi yako na umpende sana, na licha ya vituko vyake atakavyovileta wakati huo, omba Mwenyezi Mungu akupe neema ya kumpenda na kustick na yeye. Baba, tutakusaluti wakati unaanguka. Bila hivyo, ati wakati pesa inakuwa mingi ndio time unatafuta bibi ya pili, unamtafutia mwenzake. Baba, umekiuka njia za Mungu na utaanguka. Wengi tunatumia Old Testament, ati Solomon alikuwa na wengi, Daudi alikuwa na wengi, Abrahamu alikuwa na wengi, akina Yakobo alioa wengi, akina Old Testament inapika New Testament ambao ni Yesu. Yesu alikuwa na mke mmoja ambaye ni kanisa, akalifia pale msalabani, akalisafisha, alijitolea kwa kila kitu. Jitolee kila kitu kwa huyo mwanamke wako, na Mungu mwenyewe principles zake zitakuunganisha na success yake. I told you the other day, you can be very successful, but without a woman, you'll never be grateful. Be successful and grateful. The only way unaweza achieve gratefulness na success, stick to one woman, tutakukumbuka as a grateful man. Stories za divorce, stories za marriage kuanguka na watoto kuteseka sio kimungu. Lazima sisi wanaume tusimame na tushikilie familia zetu na tushikilie kazi zetu kwa nguvu mingi, kazi za malengo ya Mwenyezi Mungu. Twende kwa spirit, tuulize Mungu, ulituleta kwa hii dunia yako tufanye nini? God will answer us. God will tell us. Akishatuambia twende kazi, twende kazi, fanya kazi. Hakuna kitu kitakufunga, hakuna TKRA, hakuna sijui serikali, watachukua, watachoka. Baba, ukiweka mingi hawezi wakachukua zote. And trust me you, Mungu akikua atakupatia maarifa ya kujua jinsi gani ya kutunza hela zako. Niko na channel na nitazidi kufundishana, nitakuja tu hapa nikufunze njia gani, sio kukwepa kodi, bali kuishi, kujua jinsi gani ya kufanya kazi na serikali ili ukuwe exempted kulipa kodi. Nakuja kuyafundisha hapa hapa. Hii channel naomba Mwenyezi Mungu anipatie neema niweze kuibuild, niweze kuleta resource, niweze kukufikia kwa njia ya kipekee, ndio tuweze kufanya kazi. Lengo langu ni kufaulu. Salute you my bro, I salute you my friend. Asante kwa kunisikiza. Tukutane the next episode, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe sana.